Pamoja na michezo kama nilivyozungumza, lakini pia tumekuwa on the forefront kwa ajili ya kusaidia local content. Local content ikiwa na maana filamu, tamthilia, nyumbani kwake ni DSTV. Hakuna asiyejua sasa hivi quality ilivyopanda juu ya tamthilia zinazoonekana ndani ya DSTV kwa sababu ya uwekezaji mkubwa sana, lakini pia kwa sababu ya watu wetu kupata opportunity kuwepo kwenye platform hii kubwa ya kimataifa. Wanaweza kulinganishwa na vitu vinavyoonekana Mnet, kwa maana vitu vya Hollywood, wanaweza kuonekana na vitu vinavyoonekana vya nchi nyingine. Lakini sasa hivi ukiwa una flip channel zile zaidi ya 200 za DSTV, ukadondokea ndani ya Maisha Magic Bongo au Poa au Maisha Magic Movies, kwa kweli unajikuta huwezi kuondoka kwa sababu the quality is fantastic, storyline ni nzuri, lakini kila kitu kinachohusiana na production ya hizi movies ni ya kiwango cha juu au tamthilia. Sasa tumekwenda huku kwenye boxing, na kwa kweli kwa sasa hivi hakuna discussion, hakuna jina kubwa linalofurahisha, linalojiuza kama jina la nani? Kama jina la nani? Karim Mandonga. Na siku ya usiku huu wa tarehe 25 kutakuwa kuna mapambano matano. Kwanza kutakuwa na pambano la mtu anaitwa Nick Otieno kutoka Kenya, atapigana na Hassan Ndongo kutoka Tanzania. Kwa kuna Mtanzania mmoja huyu tunaenda kumuona. Lakini kutakuwa na ngumi ya Karim Mandonga atapigana na Kenneth Lukiazi kutoka Uganda. Lakini pia kutakuwa na George Banabucha kutoka Tanzania, jeshi, atapigana na Michael Deris kutoka South Africa. Pia kutakuwa kuna Mtanzania Consolata Masanga kutoka Kenya. Sorry, Mtanzania Fatima Yazidu atapigana na Consolata Masanga kutoka Kenya. Alafu kutakuwa na Zawadi Lutaka kutoka Tanzania atapigana na Plaxedos Odori kutoka Kenya. Kwa hiyo ukiangalia kuna opportunity kubwa sana ya wanamasumbwi wetu wengine kutoka hapa Tanzania ambao watakwenda kuiwakilisha bendera ya Tanzania kule Kenya. Furaha kubwa ni kwamba haya mapambano yote, hawa Watanzania wote wanaoshiriki wataonekana ndani ya DSTV, lakini na maana wataonekana zaidi ya nchi 52 sasa Afrika nzima. Kwa hiyo hii ni opportunity kubwa sana